Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Dondoo za Hekima za Ben Habsy. Kumbuka dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Leo tutaangazia faida ya sadaka. Sadaka ni mlango wa pepo. Sadaka ni moja ya mali bora sana, na sadaka bora ni kulisha maskini na mafukara. Sadaka itamwekea mtu kivuli siku ya Kiyama. Sadaka hupoza ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa mja wake na huzuia adhabu ya kaburi. Sadaka ni zawadi bora sana kwa maiti na inamsaidia zaidi, na Allah huongezea. Sadaka ni utakaso kwa mja na kusafisha nafsi na kufanya mali yake njema kuongezwa. Sadaka ni sababu ya kuingiza furaha kwa mtu anayetoa na uso wake utang'aa siku ya Kiyama. Sadaka itampa mja amani na kumuondolea hofu siku ya fadhaa kuu, yani Kiyama, na kutohuzunika kwa aliyoyafanya. Sadaka ni sababu ya kufutiwa madhambi na kusamehewa kwa makosa. Sadaka ni ishara ya mja kumaliza maisha vizuri au mwisho mwema na kuombewa dua ya mafanikio na malaika. Sadaka kwa mtoaji itamfanya kuwa mtu bora na atalipwa thawabu za kila aliyemsaidia na au kunufaika. Sadaka kwa mwenye kutoa ameahidiwa na Allah kheri maradufu na malipo makubwa. Sadaka ukiwa ni miongoni mwa wanaotoa unaingia katika sifa za umchao Allah, na sadaka ni sababu ya mja kupendwa na watu. Sadaka ni alama ya ukarimu na ukwasi. Sadaka ni sababu ya kujibiwa au kukubaliwa maombi ya mja, yani dua, na kuondolewa balaa. Sadaka huondoa mikosi na mabalaa na hufunga milango 70 matatizo hapa duniani. Sadaka huongeza umri na kuongeza mali na riziki na huleta nusura. Sadaka ni tiba na ponyo kwa maradhi mbalimbali. Sadaka huzuia maafa ya kuunguliwa na moto au kufa maji au kuibiwa na pia kifo cha hovyo kisichojulikana. Sadaka malipo yake yamethibiti kutoka kwa Allah hata ukiitoa kwa wanyama au ndege au viumbe wengine. Sadaka utakapoitoa itoe kwa moyo wako na kwa furaha yote. Usifanye madhambi ukadhania kwamba naweza kufanya madhambi wakati wote kisha nikafuta kwa kutoa sadaka. Sadaka sio pesa tu peke yake. Sadaka ziko za nafsi na mali. Sadaka kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Sadaka hata mtu fukara aweza kutoa sawa na uwezo wake. Sadaka na zaka ni njia mojawapo ya kuondoa na kupunguza ufukara wa kimaskini. Sadaka, kila kiungo chako ni sadaka. Kila kiungo chako kinaweza kutoa sadaka. Ukimtolea mtu salamu umetoa sadaka. Ukiondoa adha katika njia kama misumari, majiti, jiwe na kadhalika, basi umetoa sadaka. Ukimsaidia mtu au ndugu yako umetoa sadaka. Ukimshika mkono kipofu kumvukisha barabara umetoa sadaka. Ukitoa uchafu mahala popote ni sadaka. Ukitunza mazingira umetoa sadaka. Maneno mazuri ni sadaka. Kumtembelea au kumuona mgonjwa ni sadaka. Hata kumwingilia mkeo kwa mahaba na mapenzi ni sadaka. Kuwapenda wanao na pia kuwapenda watoto yatima na kuwasaidia ni sadaka. Hata kuwabusu na kuwashika ni sadaka na kadhalika. Kuhimiza kutoa sadaka na kuwa mnyenyekevu. Sadaka haipunguzi mali, wala Mwenyezi Mungu hamzidishii mja wake kwa kumsamehe ila utukufu. Na yule ambaye hunyenyekea kwa ajili ya Mola wake, Mwenyezi Mungu mtukuza. Sadaka huleta utulivu na kuondoa dhiki katika moyo. La pili, kusameheana na kusahau yaliyopita na kusahau maovu ni dalili ya imani na amani na tabia njema. Sadaka na msamaha na unyenyekevu humpatia mtu thawabu na sifa njema. Ubakhili na ubaradhuli na majivuno, kibri, ni jambo ambalo lamchukiza Mwenyezi Mungu na waja wake. Usimpatie sadaka fakiri na wewe ukahisi kuwa yeye ni muhitaji wa sadaka hiyo, bali mpatie sadaka hiyo na wewe ukijua kuwa hakika yako wewe ndio muhitaji wa kusamehewa na kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaban Mwinyikayoka.